Mkoani Arusha kuna habari kwamba hatimaye utata ulioenea kuhusu ufujaji na matumizi mabaya ya fedha kiasi cha shilingi milioni 285.49 zilizochangwa na wadau pamoja na serikali kwa ajili ya rambirambi ya vifo vya ajali la basi la wanafunzi wa shule ya Luck Vicent umekwisha baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kukabidhi kiasi cha shilingi milioni 23.27 kwa wazazi wa watoto walionusurika katika ajali hiyo. Mwandishi wetu Jamila Omari kutoka Arusha anaarifu zaidi.
Akikabidhi fedha hizo mbele ya waandishi wa habari mkoani Arusha, ambapo kila mzazi amepata kiasi cha shilingi milioni 7.7. Gambo amesema fedha hizo zilikuwa zimebaki baada ya matumizi ya shughuli za mazishi kwa watoto 32, walimu wawili na dereva waliopoteza maisha katika ajali hiyo, na matumizi mengine yakiwemo ya wazazi na waliokuwa nchini Marekani kwa ajili ya kuwauguza watoto wao, na kwamba matumizi ya fedha hizo watapanga wao wenyewe.
Na nilitegemea kama Watanzania na nyinyi kama waandishi, nilitegemea mnipongeze, kwa sababu ni nadra sana watu kukusanya michango namna hii alafu kuweka hadharani. Ni very rare. Mimi kama kiongozi kijana nimethubutu. Tumechangisha fedha, tumeweka mambo hadharani, tumesema nani katoa, katoa nini na imefanya nini.
Wakizungumza baada ya kukabidhiwa fedha hizo, wazazi wa watoto hao wameishukuru serikali ya Tanzania na wafadhili kutoka Marekani kwa msaada mkubwa kwa watoto wao tangu mwanzo hadi sasa.
Na wale wafadhili wote ambao walihakikisha kwamba maisha na afya za watoto wetu zinaimarika kwa gharama zao ambazo wenyewe hawajazisema. Na Mungu azidi kuwabariki pamoja na serikali yetu na viongozi wetu wote wa serikali, hasa na mkuu mkoa naye tulikuwa naye tangia mwanzoni mpaka hivi sasa, na yote aliyoahidi pia tumeyapokea na tunamshukuru.
Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa kuwa ametenda mambo ya ajabu kwetu. Kwa kuponya watoto wa ajali ilikuwa mbaya sana. Tunamshukuru Mungu kwa yale alionayo. Naishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kuwa wamekuwa nasi bega kwa bega. Watanzania wengine walikuwa wanatuombea wakati tumesafiri tukaenda Marekani. Pia na kule Marekani pia nawashukuru sana kwa kuwa wamekuwa nasi bega kwa bega mpaka wametupeleka na kuturudisha. Pamoja na mkuu wa mkoa tulikuwa naye tangu tunaondoka mpaka sasa yuko na sisi.
Baada ya kutokea kwa ajali Mei 2017, wadau mbalimbali na serikali walijitolea na kuchanga fedha na kupatikana zaidi ya shilingi milioni 285.4 ambazo ni baada ya matumizi zilibaki shilingi milioni 23.2 ambazo nazo zimekabidhiwa leo kwa wazazi hao. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Umoja wa vijana wa chama